Ukiniona mimi umemwona mume bora kwako.
Jiheshimu we mbaba. We si mwenyekiti wewe? Una akili timamu eh? Unajua mimi ninakuchukulia wewe kama nani kwangu? Unalielewa hilo? Ni maneno gani unazungumza hapa nyumbani kwangu?
Sasa cha ajabu ni kipi shangazi?
Cha ajabu kipo au unataka nianze kukosea heshima na mimi? Unajua usipojiheshimu wewe, hata mtoto mdogo hatokaa kuheshimu. Jiheshimu kwanza. Mimi ni mdogo sana kwako. Unanielewa mwenyekiti? Alafu kingine, mimi nilitegemea umetoka nyumbani kwako unakuja hapa kwangu tu. Alafu nakuheshimu. Alafu unyanyuke uondoke kwangu. Fanya uende! Sitaki. Fanya uende. Jiheshimu tena ujishikilie hivyo hivyo. Mwangalie.
Eh, shangazi.
Tena nitakufagia miguu.
Vipi mama?
Namshangaa huyu.
Mwenyekiti vipi kwa mshangazi hapa nyumbani? Vipi tena huyu? Mwenyekiti kapata nini kwako hapa?
Mimi namshangaa.
Wewe mwenyekiti, umekuja kufanya nini kwa mshangazi hapa? Eh?
Eti sikia Njiga. Huyu katoka kwake kuja kunipa pole, alafu kafika hapa anaanza kuongea maneno yake ya kipumbavu. Ana maana gani? Anajivua heshima huyu. Alafu tunakuheshimu, tunakuchukulia tu vizuri.
Wewe mwenyekiti, hebu ondoka. Ondoka. Ah ah. Ondoka.
Fanya uende bwana, nenda.
Nenda, nenda. Fanya uende.
Kwanza kwa
Sasa mke wangu, ngoja niende shambani.
Abe, shamba tena?
Eh.
Kwa gani usingebaki tu mume wangu kwa leo?
Hapana, unajua hatuwezi tukakaa tu ndani. Yaani kula lazima tule. Sawa eh? Na hatuwezi kusema kwamba tu tukae ndani tusitoke.
Ila mimi nahofia usalama wako, si unaona hali yenyewe hii.
Usalama ni kweli unachozungumzia. Lakini japokuwa yote na yote, kutoka lazima tutoke. Hatuwezi kukaa ndani alafu tusile.
Ungebaki tu kwa leo, mbona mimi hata sisikii njaa kwanza.
Usikii njaa?
Eh, kweli.
Acha utani. Acha utani. Yaani kusikia njaa hiyo umeumbiwa binadamu. Unaona, hata kufa lazima tufe. Hakuna anayebaki milele hapa duniani, sawa eh? Kwa hapo cha kufanya, wewe utaniandalia chakula, nikirudi nitakula, sawa? Unielewa?
Ungebaki tu bwana, mimi naogopa.
Sasa nibaki nitabakije?
Unaweza ukapata matatizo bwana, wewe baki tu kwa leo.
Matatizo yanampata kila binadamu aliyopo hapa duniani. Sawa eh? Kwa hiyo kusema kwamba utaogopa, hakuna anayeishi milele. Kwa hiyo utapika. Ngoja niende shamba. Sawa eh?
Clara mdogo wangu.
Clara mdogo wangu, kifo cha Samu nimekiona kwa macho yangu mawili. Da, imeniuma sana.
Sema tu na nyie mmezidi umalaya. Yaani mkiona tu sketi mnataka muifuate. Yaani mmezidi. Sijui mna mapepo gani nyie.
Sio hivyo Clara, hisia ndo zinazotusumbua sisi vijana hapa mtaani.
Hizo ni hisia tamaa. Hisia gani hizo?
Yaani hisia umuone mwanamke siku moja umfuate, sema mmezidi na nyie. Umalaya tu kuoga.
Lara, yule dada aliomuua Sam. Yaani ni mdada fulani ana shape. Ni mzuri. Ah, we sijaona hapa mtaani.
Kwa hiyo hapa kijijini hamna wanawake wazuri au mimi unanionaje? Hem, niangalie.
Wanao wakitajwa wenye shape nao watatoka. Jamani.
Wewe kaka vipi wewe? Kumbe naye ndo wale wale tu. Au unawapenda au majini?
Kutoka hapa.
Hem, lione kwanza kutoka hapa. Wapi wewe? Mbona mfupi kama kisoti?
Wewe unao ulivyo mwembamba hivi usikii kama kinini mwangalie. Nenda huko.
Usiogope, njoo kae hapa tuongee.